Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea katika hukumu za wanawake ambao leo katika hukumu ya 11, na ni mambo gani ambayo yanampasa mtu kuoga? Yenye kupasa kuoga ni mambo matano, na ukiangalia mambo hayo mawili ya wanaume, matatu ya wanawake. Yanayompasa mtu kuoga ni kutokwa na manii na kuingilia, yani kuingilia pia nayo husababisha kuoga, yani kwa lugha ya kizamani taghibul hashafati fil farj, yani kughibisha kitu cha dhakari katika tupu, yani kuingilia. Kwanza ni kutoka manii, kisha ni kuingilia, kisha na matatu utaona ni ya wanawake wakimaliza hedhi, wakimaliza nifasi na wakizaa, lazima waoge. Utaona matano yote wanawake yahusu na wanaume ni mawili. Ya 12 yanayopasa kuoga kwa mwanamke. Mwanamke ikiwa ameona yale anaona mwanamume katika usingizi, je, ataoga? Alikuja Umu Sulaim kwa Mtume akamwambia, mwanamke aona katika usingizi na aona majimaji, je, ataoga? Hapo Sayyidatuna Aisha akamuuma juu ya nguo yake na akamwambia, umefedhehe waungwana. Umu Sulaim akamwambia, mimi wallahi sioni haya kutoka na haki, wallahi nitauliza. Sayyidatuna Aisha asema Mtume akamshukia Sayyidatuna Aisha, yani akamrukia, akamrapia, yani akamwambia, kwa nini wewe kumkataza mtu katika kuuliza? Na akamwambia Sayyidatuna Aisha, unyamaze. Mtume akamwambia, asemaje? Akasema, mimi nimesema kadhaa, mwanamke ameona majimaji katika usiku, je, ataoga? Mtume akamwambia, idha anzalatil maa faltaktasil, pindi anapoteremsha maji ataka aoge. Bali katika riwaya nyingine ya Umu Sulaim alimuuliza Mtume, akamwambia Mtume, sio ni haya kutokana na haki, je, mwanamke ataoga akiota? Mtume akamwambia naam, lakini paka aone maji. Haya, namna ya kuoga. Leo tutasoma namna ya kuoga. Mwanzo aoshe ile nafsi yake, ile uchi yake, kisha anuie na taje Mwenyezi Mungu moyoni na aeneze mwili wake kwa maji. Na akitaka ukamilifu wa kuoga, ikiwa amemaliza ada zake za mwezi, za hedhi ama za nifasi ama kuzaa, hapo atatiania na amtaje Mwenyezi Mungu na ataosha mikono yake mara tatu na ataosha uchafu aliokuwa nao, kisha atatawadha na atateka maji mateko matatu na ataitia maji katika mashina ya nyele, kisha atamimina maji katika mwili wake na atasugua mwili wake kwa mkono wake, na ataanza upande wa kulia na atakwenda mahali pa kuoga, ataosha nyayo zake. Namna hiyo ndio atavyokuoga mwenye hedhi na mwenye nifasi, yani namna ya kuoga. Na ikiwa mwanamke ana damu ya siku kupita mustahadha, damu mbaya yenye kupita siku zake, ataoga kila swala, ataoga kila swala na atakuwa akijiweka kitambara na kipambo. Na ikiwa mwanamke nywele zake amesiana, amesuka mikili, pengine mikili miwili ama mikili moja ama mikili mingi, ambayo mikili kama ile huziwia kufika maji ndani yake, lazima ufungue. Ukioga siku zako za tohara, lazima ufungue nywele zako zote, ikiwa na janaba, ikiwa na hedhi, ikiwa nifasi, ikiwa kuzaa. Na ambiwa ikiwa katika kichwa kuna pini ya nywele ama kuna pini ile inayotia, basi lazima aondoshe kitu chochote Na kama ametia nyele ambayo kwamba ni wigi ama nyinginezo, basi pia anataka aziondoshe. Mwanamke hawezi kujitahirisha mpaka afumue nywele zake, hawezi kutahirisha kama ana wigi, pia afanye aondoshe ile wigi, ndiyo osho lake ama kuoga kwake ndiyo kutasihi. Na pia mwanamke akishakumaliza ada zake, baada ya kuoga pale mahali papotoka damu ya hedhi, atachukua kipamba atie miski, kisha afute pale, ama kama ni udongo ama ni maji pia utosha. Kwa hivyo mwanamke ni muhimu awe namna hiyo, atie harufu ya miski. Hiyo ndio namna ya kuoga. Haya, tukiangalia tena darasa nyingine ya 14, namna ya kutayamam. Kutayamam kuna sharti zake na kuna wajibu wake wa kutayamam na kuna sababu za kutayamam. Kuna sababu za kutayamam kama kuyakosa maji, ama kwa sababu ya kukosa maji, ama kuwa utadhurika na ile maji, yani ukitumia ile maji utadhurika. Hiyo ndio sababu ya maji. Ama ukawa na maji lakini kwa sababu ya kiu ukawa huwezi kutawadha, ukitawadha utakosa kunywa maji, basi hapo utaruhusiwa. Ama mfano uko msituni hakuna maji, ama una kiu, ama pengine ni mgonjwa ambao ukitawadha ukitia maji utadhurika, pengine ni kidonda au pengine una homa ambayo kwamba ya baridi, basi hapo ndio sababu za kutayamam. Na kutayamam nazo ni kutia nia, kisha alafu ni kupangusa uso na mikono na kutungamanisha. Yote haya ni katika faradhi za kutayamam. Na ukitayamam utayamam kwa mchanga ambao kwamba wenye vumbi. Na ikiwa una janaba utatia nia janaba, na ukiwa na hadathi ndogo pia utatia nia. Na namna kutayamam tumeeleza ni upige mikono yako katika ardhi, ukusanye mchanga uliokuwa twahara wenye vumbi usiotangamana na kitu chochote, na utapiga pigo la kwanza, uoshe, upanguse uso wako, na pigo la pili ambao utapangusa mikono yako. Na namna yake tumeonesha namna ya kutayamam, yani utakusanya mchanga alafu utapiga mara kwanza, utafanya katika uso namna hii, kisha utapiga mara pili, alafu utaanza kuweka vidole, utaelekeza upande vidole vya kulia, utakuja paka huku kwenye panya mkono, kisha alafu utarudi hivi, utakuja paka hapa, kisha alafu utaanza mkono kushoto, hivyo hivyo utakuja namna hii, kisha alafu utakuja namna hii, hivi itakuwa sasa hapo ushatama. Na mambo kama haya tumeeleza katika mwaka jana. Na utatayamam baada ya kuingia wakati. Na ikiwa maji ni kidogo, basi utatawadha nayo, kisha baadaye utatayamam. Sababu za kutayamam ni kukosa maji, ama ni kuwa nayo lakini kwa sababu ya kiu na kunwa, ama ni kuwa na jeraha, le jeraha ama maradhi hudhurika kwa sababu ya kutayamam. Na ikiwa umekosa maji na mchanga, basi utaswali, kisha baadaye ukipata utalipiza. Na yenye kutangua tayamum ndio yenye kutangua udhu, isipokuwa kutayamam lazima wakati uingie. Wakati ukitoka utakuwa hufai, ile tayamum itakuwa haifai mpaka wakati uingie, bala huwezi kutayamam kabla wakati. Na maji uyapate, na kama umevaa soksi mbili uzivue na kuondoka udhuru ambao umetayamam kwa sababu yake. Masala ama hukumu ya 15 ni hukumu ya hedhi. Hukumu ya hedhi, mwanamke anapoona damu ana miaka 9, basi hapo inakuwa ni hedhi. Ama ikiwa hajafika miaka 9 akaona damu, basi hiyo ni damu mbaya, si damu ya hedhi. Mwanzo wa damu ya hedhi ni miaka 9, na ile hedhi ina muda fulani kisha humalizika.
Na kila mtu ana siku zake za hedhi. Uchache ni siku na usiku, na wengine ni siku sana ni siku 6 ama siku 7, na wingi wake ni siku 15. Uchache ni siku na usiku, na ghalibu yake ni siku 6 ama siku 7, na inaweza kwenda hedhi mpaka siku 15, inawezekana pia kwa siku 15 ukawa ndani ya hedhi. Na ukiwa na hedhi kuna mambo fulani ni haramu kuyafanya. Hufai kuswali, hufai kufunga, hufai kusoma Qur'ani, hufai kugusa mswahafu, hufai kukaa katika msikiti, hufai kukaa katika msikiti, hufai kutufu Alkaaba, hufai kuingiliwa kustarehe na mume wako, na pia hufai pia kuachwa pia kupata talaka. Na hedhi ikishakatika hapo utaruhusiwa kufunga pale inapokatika. Na ama mwenye damu istihadha iliyopita siku 15, baada ya siku 15 ama baada ya kupita siku zake za ada, hapo ndio atakuwa akijitwahirisha na akiswali. Na mwanamke akijitwahirisha na hedhi lazima arudishe swala moja nyuma, arudishe swala moja. Ametwahirika asubuhi arudishe isha, ametwahirika adhuhuri arudishe asubuhi, ametwahirika alasiri arudishe adhuhuri, ametwahirika magharibi aswali alasiri shana magharibi, ametwahirika isha aswali. Yani ukishakuwa twahara utatia gea reverse nyuma, utarudi swala moja nyuma uswali. Na ikiwa umetwahirika kabla kutoka alfajiri, basi itakubidi swali magharibi na isha. Na ikiwa umetwahirika kabla jua halijakutwa halijazama, basi utaswali adhuhuri na alasiri, kwa sababu swala wakati wa mwisho ndio ule wakati wake wa mwanzo. Yani magharibi za kusanya na isha na adhuhuri kwa kusanya na alasiri. Kwa sasa itabidi urudishe swala mbili. Ukitwahirika asubuhi alfajiri, basi utaswali magharibi na isha. Ukitwahirika dhuhuri, basi utaswali asubuhi. Ukitwahirika alasiri, asubuhi na adhuhuri. Hizo ndio swala, yani swala magharibi na isha na adhuhuri na alasiri. Na ukipatikana na hedhi baada ya kuingia wakati ule wa kwanza, dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, basi lazima uswali swala moja, utailipiza ile swala. Mathalan kama idhina isha ukapata hedhi, basi utakapotahirika utaswali ile isha. Ama ile swala ya pili kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Tukitaja masala ya nifasi, nifasi ni damu inamtoka mwanamke baada ya kuzaa, na hii ni kuna sampuli tatu: ima za kutoka kwa mara moja, ama ikatoka kwa siku 40, ama mwisho ni siku 60. Na hukumu za nifasi ndio hukumu za hedhi. Hukumu za nifasi ndio hukumu za hedhi. Vile vile kama mambo sofaa kufanya mwenye hedhi na mwenye nifasi pia hafai kuswali, kufunga, kusoma Qurani, kugusa mswahafu, kukaa msikitini ama akipita akiogopa kupakaza, kutufa Alkaaba, kuingiliwa, yote hayo hayafai. Tukiangalia hukumu ya 17, kutaja mwanamke kuoga katika swimming. Kuoga katika swimming. Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyadkhulanna al-hamam illa bimizari. Yani mtu akiamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi atakuoga katika swimming angie na nguo. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyadkhulanna halilatahu al-hamam. Yani na mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama asiingie, asimuingize mke wake katika swimming, ila ikiwa hakuna watu, ikiwa wanawake watupu, ikiwa yeye na watoto wake, ikiwa yeye na mume wake, hapo haruhusiwi. Lakini mambo kuingia swimming watu tele, watu ajnabii, basi hapo haifai. Swimming siku hiyo atakamuingia nyinyi watu wa nyumbani tu, wasiingie watu wa nje.
Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqudanna ala maidati yushrabu alayha al-khamru au yudaru al-khamru. Na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho asikae katika meza ambayo meza ile watu hunwa pombe ama hunwa tembo ama huzungushwa tembo, basi hoyo hafai. Na Mtume akasema tena katika hadithi nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, jirani yako ataka umkirimu, umheshimu, umtukuze, umsaidie. Na Mtume akasema tena, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulu al-hamama illa bimizar, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho asiingie katika swimming isipokuwa kwa kitambi. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho basi aseme maneno mazuri ama anyamaze. Ikiwa huwezi kusema mazuri basi na mabaya usiyaseme. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, pia mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho umkirimu mgeni wako. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min nisaikum fala yudkhilanna alhamam, na mtu ambaye kwamba aamini Mwenyezi Mungu siku ya mwisho asimtie mke wake katika swimming, hapo itakuwa haifai ikiwa swimming hakuna mtu. Ndiyo jambo kama hilo halifai. Ndio hata ikaandikwa barua moja kwa kuwa wanawake wakataze kuingia na maswimming pamoja na wanaume. Hata wakati moja kuna wanawake kutoka Himsi waliingia kwa Sayyidat Aisha, wakamwambia Sayyidat Aisha kama nyinyi ndio wale mnaoingia katika maswimming? Wakamwambia naam. Sayyidat Aisha akasema mimi nimemsikia Mtume asema hakuna mwanamke yote, ma min imra'atin wada'a thiyaba fi ghairi baiti zawjiha ila hata kat ma baina wa baina Allah azza jalla, hakuna mwanamke yote anayevua nguo katika isiyokuwa nyumba ya mume wake ila huvunda ile stara baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu. Na hadithi nyingine sema ayuma mrati mu'mina, mwanamke yote ameweka wadaat khimara, ameweka mtandio fi ghairi baiti zawjiha hata kat hijaba fima baina ya baina Allah azza jalla, yani ukavaa hijabu ukienda nyumba nyingine ukaenda ukavua ile hijabu, basi umevunda stara baina yako na Mwenyezi Mungu. Ukaenda kuangalia watu, sio uende uvue shuga ngao tukueleze ujitande. Usiende nyumba za watu ukavua shuga ukanyele ziko wazi, yataka ujitandie ama ujitande mtandio. Hii ndio hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sayyidat Aisha akaambia alipoingia hao wanawake wenye kwenda katika swimming, akama nyinyi ndio mnaingia katika swimming? Akamwambia naam. Akamwita kijakazi chake akamwambia haya, waambie waende zake, waende zao, basi kae hawa. Na Mtume akasema tena, mtafungua ardhi, mtapata fati katika ardhi zilizokuwa za Waarabu na mtapata maswimming mingi, basi wakatazeni wake zenu. Ila ikiwa mwanamke ni mgonjwa ama ana nifasi, basi hapo atakuwa kwenda kujitwahirisha, hapo itakuwa aruhusiwa. Na Mtume akasema mwanamke yote akiingia katika swimming pasi na maradhi, pasi na ugonjwa, pasi na sababu, ataka awe mweupe, basi Mwenyezi Mungu afanye uso wake si kwamba zitakao kuwa nyeupe. Nyuso yake wengine kwa swimming, mimi nimetakata, nimekuwa mweupe. Maka wengine huoga atakayo weupe, kwa mweusi mweusi, tutataka ukaoga vipi? Basi Mtume asema Mungu afanye weusi uso wake, si kwamba kama nyuso zitakuwa nyeupe. Na Mtume akasema tena, walladhi nafsi biyadi, hakuna mwanamke yote aliyevua nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya moja katika wazazi wake, ila yeye amevunda stara baina yake na baina Mwenyezi Mungu. Yaani ufai kwenda kwa watu ukavua nguo zote, usiwe na mtandio. Hayo masala kama hayo hayafai, ila ikiwa kwa sababu katika swimming au maradhi. Kuna maradhi mengine hayapoi mpaka uende kaoge katika swimming, au kwa dharura ya kuoga hedhi ama nifasi, au kwa sababu ya baridi hedhi katika swimming maji ni moto, uko wewe huwezi, basi kuchemsha maji, basi mahali kama hapo utaruhusiwa Kuoga katika swimming. Zote hizo ni kuzungumza masala ya kuingia katika swimming ikawa kuna wanaume, kuingia katika swimming kuna watu wengine. Yataka kuingia swimming kama alivyosema, bangie kama alivyotanguliza wale watu wa nyumbani tu, na kwa sababu katika swimming waweza kuingia majnabii, waweza nguo ikafunguka, waweza kuonekana uchi. Ikiwa huonekani uchi, nguo haifunguki na ni watu wa nyumbani tu, basi hapo itakuwa yafaa, kwa sababu mwanamke ataka ajistiri sana katika kuonekana ule uchi wake. Na kuna njia gani mwanamke na wanawake ataonekana baina suratu rukba, na ikiwa watu wengine wanaume basi hafai kuonekana. Ndio wenyewe akwambia mwanamke akisha kubalighi hafai kuonekana isipokuwa uso na zitanga za mkono, isipokuwa uso na zitanga za mkono. Hapo ndiyo itakuwa aruhusiwa kuonekana. Haya ndio masala ambayo hayafai na lazima tuyaseme katika swimming. Tuangalie sana, tuingieni katika swimming watu wa nyumbani na wasingie watu wa nje. Ama ikiwa na maharimu zako, watu ambao kwamba hawawezi kukuoa, hawafai kukuoa, basi hapo itakuwa waweza kuonekana uso na zitanga na nyayo na baadhi ya vitu. Lakini Imam Ahmad sema nachukia mtu kuangalia kwa mamake ama ndugu yake katika muundi ama kifua. Haya yote ni masala katika hukumu za kuangalia. Na pia ni karaha kwa wanaume kusikia sauti za wanawake ila kwa haja. Mtume sema sautul mar'ati farju, sauti ya mwanamke ni uchi. Kwa hivyo wewe yataka uangalie sana, usipige makelele, usitoe sauti yako kwa wanaume. Sio uko nyumbani wapiga makelele mpaka wanaume waliopita barabarani wakusikia wapiga makelele, haifai. Hayo ni katika makosa. Na katika 18 katika kueleza sharuti za swala na katika nguzo na katika wajibi na sunna na namna. Na hii ni darasa tumeeleza mwaka jana yote haya. Sharuti ni zipi, nguzo ni zipi, wajibu ni yapi, sunna ni zipi ambazo tumeeleza sunna, na tukasema sunna za swala ziko takriban sunna 500, na tukazieleza nyingi. Tuliwahi kueleza takriban sunna 50 na zaidi, na pia tukaeleza namna gani, namna ya kuswali, na tukasema swala za kablia na tukasema swala za baadia. Kama alfajiri tukasema kuna kablia, adhuhuri kuna kablia na baadia, Alasiri ina kablia haina baadia. Tusema kablia ni kabla ya swala, baadia ni baada ya swala. Ishai ina kablia na baadia. Magharibi pia ina kablia na baadia, japo kablia haina nguvu sana. Na mwanamke ataka ajistiri asionekane, ukitaka kuswali uonekane uso na isipokuwa uso na vitanga vya mkono tu ndio afaa kuonekana, lakini vitu zingine zote hazifai kuonekana. Zikionekana swala ni batil, kuonekana nyele swala ni batil, Ukaonekana maguu swala ni batil. Na pia tukaeleza namna ya kuswali, tulieleza namna ya kuswali mwanzo mpaka mwisho, tukaeleza na nyuradi na mengineo. Na pia tukaeleza mubtilati salat, yanayobatilisha swala, pia tukaeleza kwa tafsiri. Na tukaeleza mambo sidatu sahwi pia tumeeleza, na tukaeleza ni nyakati gani ambazo kwamba ni haramu kuswali swala isiyokuwa na sababu. Wakati wa kwanza ni baada ya kuswali alfajiri, wakati wa pili jua likitoka, wakati wa tatu ni wakati wa mchana saa 6 kamili, wakati wa nne ni baada ya salati al-asri, na wakati wa tano ni jua kabla halijakuta. Ni haramu kuswali ile ikiwa kuna sababu, mfano kuamkia msikiti, kusujudu sijda shukri na kitilawa, hapo itakuwa yaruhusiwa.
Na pia tulieleza habari ya swala ya mgonjwa. Mgonjwa kama hawezi kusimama ataswali kwa kukaa, hawezi kuswali kwa kukaa ataswali kwa kulala, ataswali kwa kishogo, atashiria. Yote haya tumeeleza. Na tumeeleza kwa kuwa wanawake waweza kuswali jamaa, wanawake waweza kuswali jamaa wakienda msikitini. Wanawake wakati wa Mtume walikuwa wakienda kuswali tena wakiswali swala ya asubuhi kwa jamaa, lakini wamejitatia hawaonekani kabisa, hata wao wenyewe kwa wenyewe hawajuani. Wakiswali na mitandio yao na mahijabu yao, kisha wakiondoka hawajulikani kwa sababu ya giza. Na mwanamke ni uzuri aswali nyuma, baada ya wanaume aswali nyuma, na ameruhusiwa kwenda msikitini. Mtume asema idhanu binnisai ila llaili fi llaili ila almasajid, yani wapeni ruhusa wanawake usiku uende msikitini. La tamnau ima Allahi masajid, msiwakatazeni kwenda msikitini. Na Mtume akasema idha stadhanat ahadukum rata ila almasjid fala yamnaha, mmoja wenu akitaka ruhusa kwenda msikitini usimkataze, lakini ende msikitini, sio enda msikitini kumbe na mahala fulani, enda ana mahali pake, ana raundi zake, ana deti zake, ana promise zake. Na akienda afai kujitia mafuta mazuri. Wengine utaona msikitini hujitia mafuta mazuri, hujifukiza, hutia mapoda, marangi. Wenda harusini, wenda msikitini wewe. Kwa hivyo ufai, yataka ujisafishe, lakini usende na mapambo, usende na harufu mzuri. Na pia siku ya Idi pia wanawake waweza kwenda. Mtume asema, hadithi ilipokewa na Hafsa anumatia kwa Mtume asema twende, yani watoke wanawake na wale ambao kwamba walioko paziani wenye hedhi wende katika kawanda. Wanawake wa hedhi wataka kando, na wale wengine waliyashadna alkhair, washuhudie khairi na dua ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamke aruhusiwa kwenda kuswali Idi ikiwa ni msikitini, na kama ni nje basi hata kama yuko katika ada zake za mwezi za hedhi atakwenda. Mtume alikuwa akiamrisha watoto wake na wake zake wende msikitini. Hii ni katika sunna za watu kwenda msikitini. Upande wetu huku wa makosti watu hawaendi kabisa, lakini katika upande wa bara utaona watu huenda msikitini wakaswali swala ya Idi, wakaswali swala ya Jumaa. Tukiangalia tena katika 26, hukma 26, mwanamke hafai kutoka ila kwa dharura. Mwanamke asitoke ila kwa dharura. Tena ukisema mimi sina neno, lakini watu wana neno, ni kwa dharura, na atoke kwa ruhusa ya mume wake, na awe asipite mabarabarani wala njia ambayo kwamba zinapita watu wengi, asende, ende pambizoni, pambizo mwa njia, asende katikati ya njia. Mwanamke akitembea hatembei katikati ya barabara, anatembea katika pambizoni. Hii ndio sharia ya kutembea. Naende angalie barabara, sio atembea macho upaane, uangalia, badala ya kuangalia barabara huangalia wanaume. Hiyo haifai. Na mwanamke bora aweko nyumbani. Mtume asema almar'atu aura, mwanamke ni tupu. Fa idha kharajat istashrafaha shaitan, yani akitoka shetani humfuata, na huwa karibu zaidi ya mwanamke. Kuwa karibu zaidi ya Mungu ni kuwa nyumbani kwake. Wa aqrab ma takunu min Allah ma kana fi baitiha, mwanamke akitaka kuwa karibu ya Mungu yuko nyumbani, lakini akitoka shetani kufuata kufuata, kushawishi, kwa nini usiende mahala fulani, mahala fulani kuna wanaume, kwa nini uende mwanamume fulani, kwa nini huendi kwa fulani? Ndio Mtume asema khaira masajidi nisa, khairu masajidi nisai qaributina, ubora wa misikiti ya wanawake ni kuswali majumbani kwao. Kwenda msikitini waweza kwenda, lakini kwa dharura, ndio sio kwa kawaida. Na kutoka utoke kwa dharura na utoke kwa amri ya mume wako, usijipambe. Na Mtume asema mwanamke wote amejitia mafuta mazuri, Akatoka ili wanaume sikia mafuta mazuri, basi yeye amezini, na kila mwenye kufuta harufu amezini. Ayuma mrati istatarat famarat ala qaumi liyajidu riha fahiya zaniyatu wa kullu ainin zani. Mwanamke wote ametoka na akajitia mafuta mazuri akapitia wanaume, basi yeye ataandikiwa amezini, na kila mwenye kuvuta harufu ataandikiwa amezini. Yataka asikusudie, ukikusudia ndo haifai. Na Mtume akasema mwanamke wote aliyojifukiza asije kuswali msikitini. Msijifukizeni mkienda kuswali tarawehe watu wakosikia harufu za udhi. Msijitieni mafuta makali mkawa mkipita barabarani watu wasikia ile harufu yenu ya mafuta mazuri, hapo ndo haifai. Au mamrati stata famarat biqaumin liyajidu riha fahiya zaniyatun, ni mwenye kuzini. Na harufu ya mwanamke tumesema ni imedhihiri, rangi yake imefichika harufu yake. Wanawake, mafuta yenu mazuri hayafai kuwa na harufu sana. Wanaume wananena, lakini nyinyi nataka mtie mafuta mazuri lakini hayawe na harufu. Lakini utasikitika utaona wanawake ndio jitia mafuta yenye harufu sana, lakini wanaume hawajitii mafuta yenye harufu sana. Kwa hiyo Mtume asema ubora wa manukato ya wanawake imedhihiri rangi yake na harufu yake imefichika. Inshallah tumekoma hapa na tutaingia katika mlango wa 31. Katika ukarimu zaidi wa mwanamke ni kukua hawaoni wanaume, ndio karibu zaidi wa wanawake, na kueleza swala za sunna na kueleza uradi gani mwanamke aseme na dhikri gani azilete. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu a'lam.